Za umasikini, unyonge na wanawake na imani potofu juu ya saratani ya kizazi na matibabu ya saratani zinasababisha wanawake wengi kufia majumbani kwa ugonjwa huo. Takwimu kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road inaonyesha kuwa theluthi moja ya wagonjwa wote wa saratani ya mlango wa kizazi hugunduliwa hatua za mwisho, hali ambayo husababisha kutotibika. Taarifa zaidi na inasomwa studio.
Swala hili la ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ni tatizo kubwa hususan katika nchi hizi zinazoendelea, na Tanzania ni mojawapo ya nchi zinazoendelea.
Ni mkutano wa uhamasishaji wa timu za afya za mkoa na wilaya ya Mwanza kuhusu saratani ya mlango wa kizazi. Kwa mujibu wa kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza James Kengia, wanawake 6241 wanaogundulika kuwa na saratani ya mlango wa kizazi kwa mwaka, 4355 kati yao hufariki.
Kitu ambacho ni kibaya zaidi, zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa ambao wana saratani ya mlango wa kizazi hugunduliwa wakiwa katika hatua zile za mwisho. Na kwa wale wataalamu mnaelewa kabisa, unapogundua ugonjwa katika hatua za mwisho inaelekea asilimia kubwa mtu anaweza akapoteza maisha.
Mkurugenzi wa uboreshaji afya wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA Sara Maongezi amesema lengo la mkutano huo ni kuzijengea uwezo timu za afya za mkoa ili ziweze kutoa elimu kwa wahudumu wa afya ngazi za vijiji.
Saratani ya mlango wa kizazi ikigundulika mapema inapona, na takribani wanawake 6,000 wameonekana wakihudhuria katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ambayo ndio taasisi pekee inayoshughulika na magonjwa ya saratani kwa sasa hivi, na wanawake hao 6,000 kati yao 4,000 hufariki muda si mrefu, kwa sababu wengi wao wanakuja wakiwa wamechelewa.
Baadhi ya wataalam na wawezeshaji wameeleza hali ya ugonjwa wa saratani ya kizazi na maambukizi yake.
Watoa huduma wamefanyiwa mafunzo ya namna ya kupima dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi. Pia wameweza kuelekezwa au kufundishwa namna ya kufanya huduma ya mgandisho kwa maana ya tiba au kwa kufanya tiba kwa kutumia cryotherapy machine.
Zile message zinakuwa zina ujumbe tofauti kwamba inaweza kuambia saratani ya shingo kizazi ni nini, labda anapona dalili za muone nani, au labda anapona dalili za namna gani, aende hospitali kwa muda gani.
Semina hiyo ambayo imelenga kuweka mikakati ya kuwafikia wanawake wengi zaidi imefadhiliwa na taasisi ya WAMA inayoongozwa na Mama Salma Kikwete. Charles Machugu, Star TV, Mwanza.